Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili wa kwanza kujinyakulia zile habari zote zinazo trend. Na leo bana, nataka nikuletee zile habari zinazohusiana na wale wasanii wetu kutoka pande hizi za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, lakini pia tuna msanii wetu kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Watu hawa ni wapenzi tunajua, lakini pia wawili hawa kwa sasa hivi hawapo pamoja, lakini pia tukumbuke ya kwamba waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abduli. Wawili hawa kwa sasa hivi wanaonekana ni watu ambao kila mtu yupo bize na mambo yake, japokuwa watu wanasema ya kwamba wawili hawa ni watu ambao bado wanaendelea kupendana, japokuwa kila mtu anaamua kumute kwa sasa hivi kuendelea na mambo mengine, lakini pia tujue ya kwamba wawili hawa ni watu ambao wanapendana sana. Lakini pia tukumbuke ya kwamba wawili hawa ama wasanii hawa ni wasanii ambao wanapendwa sana na mashabiki wengi sana. Lakini pia tukumbuke ya kwamba wawili hawa wapo mafansi wengi sana ambao wanaweza kuwakubali, na pande hizo mbili kati ya Tanasha Donna na Diamond kuna mashabiki wengine wanasema Tanasha Donna ndiye mwenye makosa, lakini pia mwingine anasema Diamond ndiye mwenye makosa. Lakini tukumbuke ya kwamba hakuna vitu ambavyo havina mwisho na hakuna ugomvi ambao hauna mwisho. Hivyo basi tunaona wawili hawa kwa sasa hivi wanaonekana kila mtu yupo busy na mambo yake, lakini pia tujue ya kwamba vikombe vinagongana, sahani zinagongana, watakuwa binadamu. Hivyo basi tutarajie ya kwamba mazuri yanakuja, na hivyo basi sisi kama mafansi tuweze kuwapa muda wawili hawa kati ya Diamond na Tanasha Donna, kwa sababu tunajua kila mwanzo lina mwisho. Hivyo basi wawili hawa wataweza kusameheana na mambo yataendelea kama kawaida, ila tunachotakiwa kwa sasa hivi sisi kama mafansi ni kuwapa muda wasanii wetu hawa ili waweze kurudiana. Lakini kwa sasa hivi tusikurupuke wala tusiweze kusema yale maneno ambayo yatamfanya msanii huyu ama mzazi huyu kuweza kukasirika, ama mzazi yule kuweza kufanya hivi. Tunachotakiwa sasa hivi ni kuwapa muda wote wawili ili tuweze jua ya kwamba wawili hawa kwa sasa hivi wanafikiria nini, na mambo hayo wanayoyataka kufanya wayafanye kwa usahihi, ili kesho na kesho kutwa atakapokuja kurudiana kila mtu awe na mambo yake. Hivyo basi tunachotakiwa sisi mafansi ni kwamba tuwape muda watu hawa ama wasanii hawa ama wazazi hawa, yani nikimaanisha ni Diamond na Tanasha Donna, ya kwamba watu hawa ni kweli wanapendana, lakini kwa sasa hivi kila mtu anaonekana yupo busy na mambo yake, lakini siku zote unaambiwa upendo haujifichi bwana. Hivyo basi tunachotakiwa ni kuwapa muda wawili hawa, lakini tujue ya kwamba ni lazima watarudiana tena. Diamond na Tanasha Donna ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, japokuwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, lakini tujue ya kwamba wawili hawa lazima tu wataweza kurudiana tena. Una maoni gani kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea kati ya wawili hawa, na kutokana na kauli hii ambayo watu wanasema ya kwamba ama mafansi wanasema wawili hawa lazima tuwape muda kwanza, lakini ni lazima tu watarudiana tena. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na maneno ambayo familia ya Diamond wanaisema kutoka kwa Tanasha Donna kwamba wanampenda, wanamkubali sana Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote ambaye alishawahi kuwa na Diamond? Hivyo basi unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako kutokana na kauli hii ambayo familia ya Diamond wameweza kusema kwamba wanamkubali sana na wanampenda sana Tanasha Donna na wanawishi Tanasha Donna aweze kurudi tena kwa ndugu yao, kwa sababu Yeye ndiye mwanamama ambaye anaweza kukubalika sana katika familia hiyo ya Diamond kuliko baby mamas yoyote ambaye aliwahi kuwa na Diamond. Toa maoni yako hapo kutokana na familia ya Diamond inavyomkubali Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote. Hivyo basi unachotakiwa wewe hapo mtazamaji wangu ni kutoa maoni, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu ili tuweze kukuletea habari nyingine zote zinazo trend. So mtazamaji wangu, na maoni gani kutokana na kauli ama maneno aliyosema Diamond ya kwamba yeye ni lazima muoe Tanasha Donna, bali si mwanamke mwingine yoyote ama baby mama yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, bali anampenda sana na lazima amuoe Tanasha Donna, bali si mwanamke mwingine yoyote. Wewe una maoni gani kutokana na kauli hii aliyosema Diamond ya kwamba anamkubali na anampenda sana Diamond, anampenda sana Tanasha Donna? Lakini pia unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinaendelea hapa. Kutokana na maneno haya Diamond aliyosema ya kwamba lazima iwe isiwe, lazima muoe mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kwa sababu anampenda sana. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na mambo haya yanayoendelea kati ya wawili hawa, ikimaanisha Tanasha Donna na Diamond, ya kwamba wawili hawa wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, kila mtu ana struggle kivyake, kila mtu anahitaji muziki wake uzidi kuwa juu zaidi, uzidi kuenda mbele zaidi. Lakini pia wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana. Hivyo basi wewe kama mtazamaji wetu, unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako, yani nikimaanisha kwamba dondosha komenti yako hapo kutokana na mambo hayo yanayoendelea kati ya wawili hawa. Kuonekana wanapendana sana, japo huwa kila mtu sasa hivi anajifanya na mute kwa mwenzake, lakini wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana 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 sana, japokuwa kila mtu aya sasa hivi anaonekana kufanya mambo yake, lakini upendo bwana siku zote hauwezi kujificha.
Usisahau kuwa pamoja na sisi siku zote. Amini kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli utaweza kupata kila kitu kilichokuwa bora, lakini pia update zilizokuwa bora. So nikwambie tu kwamba ni time yako hiyo hapo ya kuchukua kila muda kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tumekuletea hapa. Sometimes ukiwa na mimi mwenyewe Da Live, lakini sometimes pia nikiwa sipo fresh utaweza kusikia sauti nyingine ambazo zitaweza kunguruma hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuletea vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo wewe kama wewe utakuwa ukiridhika navyo kila siku. So nikusihi kwamba sisi tuko pamoja na tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kiki happen Afrika, lakini pia duniani kote.